Meesha iskaga kaca. Soomaan soo hadlin, soomaan nin ku noqda. Hata haddii aan noqdo oo aan wasiir ahayn oon oday dhaqameed oo magaaladan aan soo noqdo kor dhow, insha Allahu weli Suuq Mugdi anaa kor ka ilaalin. Markaa kuwii rabeen inay Suuq Mugdi boobaan, dhacaan oo 20 sano aan ka reebayay, Aadan Barre weli meelaha magaalada wuu joogaa dhaha. Saasoo maho waynay garanayeen si fiican, way garanaya, wayaan is garanaynaa. Dambaskayga iyo dabkaygana way kala garanayeen, dabkaygana way ka wareegsanayiin, dambaskaygana way ka wareegsanayiin. Wax kalena iskuma haysano. Ani waxaan rabaa hooyooyinka in la difaaco, hooyooyinka ha la difaaco, diintana ha la difaaco. Dadkana ha la mideeyo. Your Excellency, mimi nitamaliza nikuite. Mimi nataka, Your Excellency, niseme ya kwamba asubuhi umepitia ile bridge. Umeona wakati rais alikuja kuzindua hiyo bridge ilikuwa 20%. Leo iko 60%. Your Excellency, ile bridge ingine ambayo iko hapa ni ya ukoloni. It was there during the colonial time. Lakini mimi nataka niambie Wakenya. Wakenya nataka tena niwaambie kama waziri wa afya ya kwamba maraisi nne ile kazi walifanya, na ukilinganisha na kazi ya miaka 3 ya Mheshimiwa William Ruto, wewe ukitaka uchukie yeye kwa sababu ya jina lake, wewe umchukie sababu ya kisiasa, lakini kwa upande ya maendeleo Kenya nzima, bila kubagua kabila zote, bila kubagua dini yoyote, bila kubagua Wakenya mahali wametoka, Your Excellency, the footprints of William Ruto's development agenda is seen ni kama mchana na usiku. Na sisi wakaaji wa mkoa wa Kaskazini, wakaaji wa Northeastern, jamii ya Wasomali, jamii ya Waislamu, sisi hasa ni kama tumepata uhuru katika uongozi wa William Ruto. Kama ni barabara hatukuona katika serikali nne, tumeona katika serikali ya William Ruto. Kuanzia Isiolo mpaka Mandera, kuanzia Lamu, kila mahali. Your Excellency, wewe mwenyewe unajua, you are the chair of the subcommittee of cabinet. Your Excellency, sisi tulihangaishwa na mambo ya kukata kipande. Wa vijana wetu hawakupata kipande. Safartana waa inaad kuura goosatiin reer Gaaris iyo reer Wajeer iyo reer Mandera. Ninkaneeto waxaa lagu difaaci karaa cod baa lagu difaaci karaa. Madaxweyne Ruto waxaa lagu difaaci cod iyo kuura. Dhaanta iyo hees laguma difaacayo. Ruto two term laguma difaacayo. Annaka waa isku qabsan doonaa sanduuqyaha MP iyo governor iyo senator iyo waxa iyo women rep. Lakini sanduuqa William Ruto markiisa la dhigo kii madaxweynaha, waxaan rabnaa kiisa inuu buuxsamo, kuwa kalena eber ay noqdaan. Simataka hivyo? Your Excellency, mimi nimewaambia tutashindana hapa chini, lakini ile sanduku ya president ya William Ruto tunataka itajaa mapema na asubuhi sana. Na mimi nataka niongee juu ya viongozi wetu. Viongozi wetu wa bunge, mimi nawashukuru sana. Mumesimama kidete, mumesimama kidete bunge na nje ya bunge ili kulinda na kusema ukweli juu ya agenda ya President William Ruto. Our members of parliament have been very firm.
They have been very firm, they have been very clear on why we, the people of Northeastern Province, must support President William Ruto. Ya mwisho, Your Excellency, kabla sijakualika, maternal mortality rate in Kenya is very high. Wamama wengi wanakufa wakienda kujifungua, na hiyo haikubaliwi kikatiba, kidini, kibinadamu. Mama akienda kujifungua hospitali si mgonjwa, anaenda hospitali akiwa na afya, akiwa na furaha, ili aende hospitali ajifungue, apate mtoto, atoke hospitali akiwa amefurahi. And we are asking the collaboration of all our county governments and national government and citizens and faith-based, viongozi wa dini, wote tushikane. We will not allow, under the leadership of President Ruto and Deputy President Professor Kindiki, that Kenya's maternal mortality rate is one of the highest in our region. Kenya has the best healthcare system. We are number 2 in Africa.